Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwezi wa 7 mwaka 2023 utakuwa ni mwezi wa kukumbukwa sana na wadau wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu umekuwa mwezi ambao umekuwa na hekaheka kibao za muziki wa Bongo Flava. Na tayari Alikiba ametoa taarifa rasmi ya lini anaachia wimbo wa Sumu ambao amefanya na mwanamuziki Marioo, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kuna promise kama 4 hivi za wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava kwamba wanaachia kazi zao usiku wa leo mpaka kesho. Hii inazidi kuleta ile maana ya kwamba ushindani ni mkubwa sana kwenye Bongo Flava mwaka huu. Na kila mmoja labda amejiwekea malengo ya kwamba hadi kufika mwaka 2024 kuna rekodi ambazo anataka wameziweka kwenye muziki wa Bongo Flava. Alikiba amekuwa akituandikia mambo mbalimbali mitandaoni na watu walikuwa wanasubiri waone mwisho utakuwaje. Mchana wa leo ameposti clip akiwa yuko location, of course wana shoot video, alikuwa yuko yeye, Gabo Zigamba, Marioo pamoja na director Kenny. Sasa pia baada ya kuandika maneno fulani pale kwenye caption, watu walikuwa wanasubiri hii issue inaishia wapi, na hatimaye jioni ya leo ametoa taarifa rasmi kwamba usiku wa leo anaachia wimbo mpya ambao bado pia hajaweka wazi kwamba anaachia video moja kwa moja aidha ni audio, lakini kwa namna nilivyoona promotion ya wimbo huu mimi naamini kwamba hii itakuwa ni video moja kwa moja. Alikiba ameposti hii teaser ambayo unaiona kwenye video hii. Teaser inaonyesha mazingira fulani hivi ya yani ya kuintroduce wimbo wake, alafu ameandika Sumu Midnight, stay tuned, akaweka hashtag Sumu, hashtag King Kiba. Anasema kwamba wimbo wa Sumu anaachia usiku wa leo, yani usiku, katikati ya usiku, saa 6 usiku tuseme midnight, anaachia kazi mpya ambayo inaitwa Sumu ambayo amesimama na Marioo. Bato ni kubwa sana. Swali ni je, Alikiba akiachia wimbo huu utakuja kuvunja kile kiapo cha Naseeb Abdul? Utakuja ukaa namba 1 on trending zaidi kwenye YouTube, maana huko ndo ambako Watanzania wana bezi sana. Je, atamshusha Diamond ambaye ameachia video ya Show? Nadhani video yake ameachia siku ya jana tu na kwa sasa iko namba 1 kule YouTube. Sasa je, Alikiba akiachia wimbo wake wa Sumu utakaa namba 1 kweli na kumshusha Diamond Platnumz? Nadhani hayo ndio maswali ambayo wengi wanajiuliza katika hii announcement ya King ya kwamba siku ya usiku wa leo, nadhani itakuwa ni kesho sasa, kwa sababu kuanzia saa 6 usiku midnight kama alivyotuambia, sio leo tena, hiyo inakuwa ni Friday, inakuwa ni siku ya kesho. Kwa hiyo tayari ametangaza rasmi kwamba anaenda kuachia wimbo wake mpya unaoitwa Sumu ambao amefanya na Marioo. Sasa baada ya King kutoa hii taarifa kwamba usiku wa leo anaachia ngoma yake mpya inaitwa Sumu aliyoshirikiana na Marioo, manager wa Bad Nation, manager wa Marioo, Haba Process, producer Haba ambaye hivi karibuni wamekuwa na chemistry nzuri ya kufanya kazi na Alikiba. Haba amekuwa ni rafiki sana wa Kiba katika wale producers ambao wapo karibu sana na Ali. Haba pia siku hizi anaonekana kuwa karibu sana na Ali. Haba ametoa naye taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwajulisha mashabiki wa muziki kwamba kesho kuna double release. Hii double release ya Abbah Process ameambatanisha hii ngoma ya Alikiba ya Sumu pamoja na ngoma ya Platform ambaye huyu pia ni msanii ambaye yuko chini yake. Ametoa taarifa kwamba siku ya kesho anaachia Alikiba na Marioo, lakini pia Platform ana jambo lake hiyo hiyo kesho anaachia na yeye ngoma mpya. Ukiachana na hii ya Abbah Process kuweka wazi kwamba Platform pia anaachia kazi kesho, bado kuna msanii mwingine tena wa Bongo Flava ambaye na yeye siku ya kesho ana jambo lake. Na Abbah Process yeye tayari ametoa taarifa kuhusiana na Alikiba pamoja na huyu Platform. Lakini pia kuna msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa akitrend sana siku hizi kwa ngoma yake ya mapiano. Amefanya kama ngoma mbili tatu hivi, ngoma mbili za mapiano. Moja amefanya na zote amefanya ni za kushirikiana kwa sababu amefanya yeye na Jinako, na si mwingine anaitwa Juma JUX. Juma JUX naye ametangaza kwamba siku ya kesho ana jambo lake ambalo anaenda kulifanya, anaachia na yeye ngoma mpya siku ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia kesho Friday, Alikiba anaachia Platform, Anaachia pia JUX na anaachia ngoma mpya. Kwa hiyo vita ni vita mura huko YouTube, naamini kesho kitakuwa kivumbi kwelikweli. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haba Process ameandika 2 bangers tomorrow, 1 Sumu by King official Alikiba featuring Marioo and 2 Mtima by Platform Kivumbi. Amemalizia hivyo. Nadhani hizi kazi zote mbili zinatoka kwenye mkono wa Haba Process. Naamini kwamba hii Sumu ya Alikiba na Marioo atakuwa Haba ndo kasimama katika kuikamilisha kama producer, lakini pia kama hivi ametujuza kwamba kijana wake Platform na yeye kesho anaachia ngoma inaitwa Mtima. So ukiangalia ni kwamba kutokana na kile kinachoendelea like competition, bado kazi inaonekana ni ngumu sana. Mziki wa Bongo unaenda kuchangamka. Mimi nadhani watu wengi ambao wanaifuatilia Bongo Flava wanafurahia kuona haya mambo yakihappen, kwa sababu kuona mziki umechangamka namna hii, mimi nadhani ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji kuyaona kila siku kwenye muziki wa Bongo Flava. Game ikiwa imechangamka namna hii kama hip hop ilivyochangamka kati ya Young Lunya na Young Killer, na hivi pia ambavyo Diamond Platnumz ametangaza na yeye Mzuka, na Alikiba naye matangaza kwamba kuna vijana watoto wadogo wanataka kumzoea, kwa hiyo ameamua na yeye tena kurudi kwenye ramani kama kawaida yake kushusha zile ngoma kali. Naamini tutaenjoy sana sisi kama mashabiki. Diamond Platnumz amemsapoti pia JUX na yeye kwa kutangaza siku ya kesho kwamba anaachia kazi mpya. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni kama kuna timu fulani hivi ambazo zinatengenezwa kinamna fulani hivi. Haba Process yupo na Alikiba, yuko na Marioo, yuko na Platform. Lakini ukiangalia hii crew ya Marioo, Haba Process, Platform, ina maana hapo unaingia kwa kina Jaiva na watu wengine mbalimbali, akina Chino Kid ambao wanatokea pale kwenye crew ya Bad Nation. Sasa ukiangalia pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakuwa na ushikaji wa karibu sana na Juma JUX. Mimi sio muongo, sijawahi kuona sana JUX akiwa na ukaribu na Alikiba, lakini Juma JUX ukaribu wake na Diamond Platnumz unafahamika. Kwa hiyo Diamond pia naye amerepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kesho JUX anaachia ngoma mpya. Hapa nadhani Konde Boy ndio bado yupo kimya. Rayvanny pia ameachia kazi zake. Nadhani siku kama mbili zilizopita wameachia video inaitwa Chuga, japo sio video yake ameshirikishwa, lakini ngoma pia hiyo inatembea kwenye YouTube, naona inaenda vizuri zaidi. Sasa kubwa ni habari ya wimbo mpya wa Sumu wa Alikiba na Marioo, lakini pia hii kazi mpya ya Platform pamoja na Juma JUX. Wote wametangaza kwamba siku ya kesho wanaachia kazi zao mpya. Kikubwa ni kusubiri mashabiki waweze kuamua, kwa sababu sisi hatuna la kusema. Tunasubiri tuone itakuwaje kesho kazi zote zinatoka. Baada ya kazi kutoka, nani atakuwa bingwa na nani atapigwa chini? Mimi sina mengi sana ya kuzungumza about hizi kazi za wasanii wote, kwa sababu wote ambao wametangaza kuachia kazi kesho, wote ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye game. Ukiangalia Juma JUX ngoma yake ya Sugar Daddy, lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa PP, na zote hizo wamefanya yeye na Jinako. Ni ngoma kali sana ambazo zimesumbua sana kitaa, radios na TV, lakini pia hata mitaani zinapigwa ile mbaya. Sasa ukija pia kuangalia kwenye upande wa Alikiba, pia nyimbo zake nyingi ambazo ameachia tangu mwaka 2023 umeanza mpaka leo hii mwezi wa 7, kuna ngoma kama mbili tatu hivi kali ambazo ameachia tayari ambazo pia zimefanya vizuri kwenye ramani ya Bongo Flava. Kwa hiyo Platform pia ni kijana ambaye anaachia kazi ambazo hazipoi na wala haziboi. Marioo ndo usiseme. Marioo pia ni jamaa ambaye kila kazi akiachia kali. Hivi karibuni ameachia double release video ambazo zimefanya vizuri sana, na hadi sasa bado anaendelea kuwanyoosha hata huko Boomplay. Siku ya jana niliona Boomplay imetangaza zile top album ambazo zimefanya vizuri kwenye Boomplay. Bado The Kid You Know ya Marioo iko juu zaidi ya album ya Alikiba, lakini album zote za zile album za ile EP ya 4 ya Diamond Platnumz, hata pia ile ya Harmonize pia imefunikwa na The Kid You Know ya Marioo. Kwa hiyo Marioo pia yuko vizuri. Kikubwa tuendelee kufuatilia tuone kesho kitatokea kitu gani. Mimi ninachokuomba ni kwamba hakikisha usiondoke bila kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Hakikisha una share ujumbe huu kwa wana wengi wajue kesho kinaumana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,